Kichwani mwao. Huu uzima ulifanya nini? Ulidhihirika, ulikuwa wazi, hadi wakaiona, wakashangaa, wakastaajabu, wakasema, ni vipi tunaona neno la uzima? Ni vipi tunasikia neno la uzima? Kuhusu neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika. Alafu wanazidi kusema, nao tumeufanya nini? Tumeuona. Wameona uzima, wameona na macho yao,
Bana jipoloko alikuwa na maongezi na
wameona uzima na macho yao.
kile maji kwa
Alafu sasa wakafanya nini tena? Tuwashuhudia, tunashuhudia sasa. Sasa tunatoa ushahidi wetu, tunashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Sasa tunashuhudia na kuhubiri. Kwa nini tunafanya hivi? Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Yaani, maana tunahubiri hili neno ndio nyinyi pia mpate kushiriki na sisi. Ndio maana tunahubiri, ndio maana tunashuhudia, ili nyinyi pia mpate kushirikiana na sisi. Alafu anasema na ushirika wetu ni ushirika ulio pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana ambaye ni neno la uzima. Kwa hivyo nawahubiria ninyi pia, ili nyinyi pia mpate kufanya nini? Kusikia. Ili nyinyi pia mpate kufanya nini? Kuona. Ili mpate kufanya nini? Kumpapasa.